Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Katika darsa iliyopita tuliweza kuangazia safari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mji wa Taif. Na mji wa Taif tuliona mateso na mitihani yaliyomsibu au yaliyomfikia Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam. Alipata maudhi ya kila aina, walimpiga, walimfukuza, walimtukana, mpaka ikafika mahali Mtume sallallahu alayhi wasallam akaomba dua, na katika hali ya kuomba hiyo dua alimlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dua tuliyoiangazia katika wiki iliyopita au katika darsa iliyopita, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikubali ile dua, na tutaiangazia vipi Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliweza kunusurika. Dua yenyewe asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allahumma ilaika ashku dha'fa quwwati, ewe Mola wangu na kushtakia wewe udhaifu wangu na mimi kutokuwa na nguvu, wa qillata hilati wa hawani ala nnas, ya arhamar rahimin, anta rabbul mustad'afin wa anta rabbi, ila man takiluni, ila ba'idun yatajahamuni, am ila aduwwin malaktahu amri, in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali, walakin afiyataka hiya awsa'u li, a'udhu binuri wajhika alladhi ashraqat lahu adh-dhulumat wa salaha alayhi amru ad-dunya wal akhirah, min an tunzila bi ghadabak au yahilla alayya sakhatuk, laka al-utba hatta tarda, wala hawla wala quwwata illa billah. Hii ndo dua Mtume sallallahu alayhi wasallam aliomba akimshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali yake ya unyonge na udhaifu, akisema ya Rabbi anta rabbul mustad'afin ya arhamar rahimin, ewe mwenye huruma zaidi na wewe ndo Mola wa watu waliokuwa madhaifu, wa anta rabbi, na wewe ndo Mola wangu, ila man takiluni, waniachia mimi niwe kwa nani, ila ba'idun yatajahamuni, waniachia mimi kuwa pamoja na watu wa mbali ambao wanaonivamia, watu wa Taif namna walivyomvamia na kumpiga mawe ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam. Am ila aduwin malaktahu amri, ama ni maadui ambao wamekuwa ni wenye kupeleka mambo yangu, nayo anakusudia waliokuwa Makka, Abu Jahal na Abu Lahab, hao ndo walikuwa viongozi wa Makka na walivyokuwa kimudhi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ya Rab, niende kwa nani? Watu wangu wa karibu ni maadui zangu, watu wa mbali wa Taif wananipiga, dini hii nimpeleke nani? Kisha akasema, illam yakun bika alayya ghadabun fala ubali, ikiwa utakuwa hujanikasirikia basi mimi sijali. Yani ikiwa yote haya hayanipati ati kwa sababu umenikasirikia, basi I don't care, mimi nitastahimilia. Kwa lugha nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, isije ikawa umenikasirikia ndo maana watu wananifanya hivi. Sasa sema ikiwa hujanikasirikia then kila kitu iko sawa. Walakin afiyataka hiya awsa'u li, a'udhu binuri wajhika alladhi ashraqat adh-dhulumat wa salaha li amru ad-dunya wal akhirah min an tunzila bi ghadabak. Nakuomba ya Rab usinikasirikie, labda dini yako sijaifikisha vile inavyotakana, au yahilla alayya sakhatuk, au ukanikasirikia. Alghadab wasakhat maana moja. Laka alutba hatta tarda, na mambo yote yanakurudia wewe mpaka uridhie. Wala haula wala quwata illa billah. Katika darsa iliyopita tuliangazia hii hadithi na tuliangazia hii dua. Na baadaye Mtume sallallahu alayhi wasallam akakutana na mtu anajulikana kama Addas. Addas alipoona Mtume sallallahu alaihi wasallam apigwa na mawe, yuakimbia, miguu yake yanatoka damu, amepasuliwa kichwa, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameona mahali kuna shamba, ukuta, akaingia. Alipoingia akakutana na huyo Addas, na Addas akaanza kumletea maji Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akamletea inab. Inab ni grapes, akamtuliza. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokula akasema bismillah. Aliposema bismillah, Addas akasema hii bismillah watu wa huko hawajui, wewe umetoka wapi? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia min ahli ayi biladin anta ya Addas wama dinuk? Mtume sallallahu alayhi wasallam akaona ni fursa, yani ametoka kupigwa kwa sababu ya dini, kwa sababu ya kufikisha Uislamu, lakini alipoona huyu kwamba yuko na interest, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, wewe umetoka wapi? Kwa nini unaniuliza bismillah? Na wewe uko katika dini gani? Why you interested to know bismillah? Addas akasema, Nasrani, mimi ni Mkristo. Wa ana rajulun min ahli Ninawa. Ninawa ni moja katika miji iliyoko katika nchi ya Iraq. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafurahi, akamwambia, min qaryati rajulin salih Yunus ibn Matta, wewe umetoka kutoka mji wa mtu aliyekuwa mwema aliyekuwa akijulikana kama Yunus ibn Matta. Yunus ibn Matta ni nabii wa Mwenyezi Mungu, Nabillahi Yunus. Na Nabillahi Yunus pia alikuwa akijulikana kwa Dhannun, wa dhannun idh dhahaba mughadiban, kama ilivyokuja katika Qur'an. Sasa Nabillahi Yunus, faqala Addas, wama yudrika ma Yunus ibn Matta? Addas akauliza akasema, wewe nani amekufundisha Yunus ibn Matta, umemjuaje? Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, dhaka akhi kana nabiyan wa ana nabii, huyo alikuwa ni ndugu yangu. Ndugu yangu bimaana mitume ya Mwenyezi Mungu wote ni mandugu. Akamwambia kana nabiyan, alikuwa ni mtume wa Allah, wa ana nabii, na mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Faakabba Addas ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yuqabbilu ra'sahu wa yadayhi wa qadamayhi wa aslam. Addas aliposikia kwamba yeye pia ni mtume, Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume, akawa ni mwenye kumrukia na kumkumbatia, akimbusu kichwa na mikono na akimbusu miguu Ar-Rasulu sallallahu alayhi wasallam. Yani katika mji wa Taif, Mtume sallallahu alayhi wasallam amefunga siku kadhaa safari, akatembea kwa miguu mpaka kufika Taif, wakakataa Uislamu. Kisha akitoka watu wamekataa, huyu kijana anamsaidia, kisha anakubali Uislamu. Hii ilinipelekea nitake kueleza kisa ya mtu mmoja anayejulikana kama Robert Davila. Addas, subhanallah, yani kana kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alimtoa Maka kwa ajili yake peke yake. Mwenyezi Mungu akimwandikia mtu hidayah inamfikia. Na nitawatolea kisa ya zama hii, mtu mmoja ajulikana kama Robert Davila. Mwenye kutoa hii kisa ni Sheikh Nu'man Ali Khan, ni mmoja katika mashekhe ambao wanafanya da'wa katika nchi ya Marekani, kadhalika ni katika wanafunzi waliomaliza Madina University. Na Nu'man Ali Khan asema, nilienda, anaishi katika jimbo la Texas katika nchi ya Marekani. Sasa sema kuna mji mmoja unajulikana kama Fort Worth. Asema karibu miaka 4 au 5 sijakanyaga katika ile mji. Sasa for some reasons walinialika, haikuwa wakinialika huwa sipati fursa. Baada 4-5 years ndo nikapata fursa tena, kwa sababu alienda akatoa khutba, akaambia Sheikh rudi, akasema inshallah nitarudi.
Sasa kila wakipanga wakitaka Sheikh aje kutoa khutba haikuwa. So after 4 or 5 years ndo akapata fursa akaenda akatoa khutba. Asema khutba yangu maudhu nikazungumzia juu ya dua, umuhimu wa dua. Baada ya kumaliza khutba akakuja mtu mmoja Masri, Egyptian, akawa ni mwenye kumwambia Sheikh, leo umezungumzia juu ya dua na mimi nakwambia dua yangu leo imekubalika. Akamwambia Masha Allah, niambie dua gani? Akamwambia nilikuwa nikimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie Sheikh Nu'man Ali Khan, yani wewe Sheikh Nu'man na Robert wakutane, Robert Davila. Sheikh akamuuliza, wewe si ni Muislamu, naona wewe ni Masri, wewe ndio uitwa Robert? Akamwambia Robert si mimi, kuna mtu nataka tuende kwake leo leo sahihi, na nilikuwa nikimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala anijalie niweze kuona siku mtakutana nyinyi wawili. Akamuuliza, kwani huyu mtu ni nani huyu Robert, na kwa nini hakuja msikitini kama kweli ni Muislamu na yataka kuniona? Akamwambia hawezi kuja, ni wewe ndio muendee. Akamuuliza, kwani yeye ni mtu aina gani? Akamwambia, sikiza Sheikh, huyu alikuwa ni mkulima, umri yake takriban miaka 20 mpaka 30. Alipofika miaka 20 akapatikana na ugonjwa fulani, ikamfanya awe paralyzed mwili mzima, mkono wala miguu, hakuna kitu inaenda, kuanzia shingo mpaka chini, yeye haezi kuwa na taharuk hata kidogo, na hafeel kitu chochote. Ukimwagilia maji baridi, ukimwagilia maji moto, he doesn't feel anything. Yani amekufa kuanzia shingo mpaka hapo. Kitu kinachofanya kazi asema ni mdomo na macho. Hata kichwa kufanya fanya hivi ni shida, lakini mdomo wake na macho yake inafanya kazi. Kwa sababu ya hali yake akapelekwa kwa nyumba ya wazee. Asema yeye ndo kijana mdogo peke yake, na aliletwa kule akiwa na miaka 20 mpaka sasa amefika miaka 30, miaka 10. Na wengi waliokuwa pale ni watu waliopita miaka 90 au kukaribia miaka 100. Asema familia yake walipoona hali yake vile ilivyo, wakaamua kumpeleka katika hii nyumba ya wazee aangaliwe kama wazee, kwa sababu mdomo na macho ndo inafanya kazi. Lakini hivyo hivyo, kwa sababu ni kijana na anakuwa bored juu ya kitanda, hawezi kukaa 24 hours, wakamnunulia kompyuta na yenye microphone ambayo waweza kusearch kila kitu kupitia sauti. Kama vile siku hizi ukipotea mahali unauliza Siri ama unauliza Google. Asema wakaifanya hiyo kompyuta namna hiyo, na wakamtilia kitu kwa masikio na kompyuta iko pale. Sasa you control kupitia sauti yake. Sasa asema huyu alikuwa na rafiki yake kitanda next to him, na huyo mtu hali yake ilikuwa mbaya, alikuwa akisubiri mahali atapata kupata donation ya maini, liver. Sasa akawa yuko hali ya mahututi akingojea donation. Mara siku moja huyu rafiki yake akaja kwa furaha akamwambia, mimi mambo yangu imekuwa mazuri na nimepata donation, nimepata donor, yule atakayenipatia maini nimempata. Akamwambia mimi nakuaga na nikifanyia operation maisha yangu yatakuwa mazuri. Na huyu Robert Davila alikuwa ni katika Wakristo wale ambao wameshikana na Ukristo, kadhalika familia yake, na yule mji hapo ilikuwa hata haina msikiti. Mwenyezi Mungu akajalia kwamba huyu akiwa pale juu ya kitanda, mwenzake akaenda akafanywa operation, akitolewa ini lake, akipewa maini ini nyingine, akakufa katika operating table.
So ikawa ni huzuni kwake. Familia wakaja kuchukua vitu ya huyo ndugu yao aliyekufa. Sasa dadake huyo aliyekufa alikuwa na kitu ile rosina ile kama tusbaha yao, tasbihi yao iko na msalaba. Akaambia hii ilikuwa ni ya rafiki yako, nitakuwekea kama zawadi. Akaichukua akaiweka juu ya kitanda. Alipoiweka juu ya kitanda, akawa yomkumbuka rafiki yake kupitia hiyo amulet yenye msalaba. Alhasil, Jumapili ikifika, pasta wao wanakuja anamwombea, wanarudi. Siku moja alipolala katika usingizi, alimwona mwanamume katika usingizi wake. Yule mwanamume akamwambia, wewe watakana umwabudu Mwenyezi Mungu, kwa nini waabudu mitume? Mimi ni Muhammad na Isa ni mtume kama mimi. Akaamka kutoka usingizi. Alipoamka kutoka usingizi, akashangaa Muhammad ni nani? Sasa yuko na ile Google ile ika kwa masikio, sio kwa mdomo wake. Akasema search Muhammad. Alipo search Muhammad, akajua mtume Muhammad, akawa yusoma, yuangalia video, akaona Muhammad alikuja katika dini ya Kiislamu, akakubali Uislamu. Akiwa juu ya kitanda akachukua shahada yeye mwenyewe. Alipochukua shahada akaanza kusoma Uislamu inatoka wapi, akajua inatoka katika Qur'ani na Sunna. Akataka kujua Qur'ani. Qur'ani imekuja katika lugha gani? Lugha Kiarabu. Akiwa juu ya kitanda akaanza kujoin classes Skype. Mtu yuko Egypt anamfundisha alif ba ta tha na yuko juu ya kitanda. Akajua alif ba, akajua harufu, mpaka akaweza kuhifadhi sura 10 ya Qur'ani. Akawa yaswali vile vile, swali akiwa juu ya kitanda, hali kama hiyo. Sasa lakini akasema hii Qur'ani mimi sijui maana yake, wacha nitafute tafsiri. Akitafuta maana ya Qur'ani anaangukia katika video za huyu Sheikh ambaye anayetutolea hii kisa, Sheikh Nu'man Ali Khan. Sheikh akasema aliangalia video zangu zote, hakuna video ambayo hajaangalia, kwa sababu hana kazi, yuko juu ya kitanda. Akawa ni mwenye kusoma Qur'ani. Sasa huyu Masri ambaye aliyekutana na Sheikh Nu'man akawa yeye mwenyewe ni mechanic, yafanya kazi katika hiyo sehemu, mahali hakuna msikiti. Imani yake ikaanza kudhaifu, kuwa dhaifu, kuwa dhaifu, mpaka akitamani mahali ya kuabudu Mungu yuenda kutafuta mahali, yuingia kanisani. Sasa katika siku moja yafanya repair, yasikia mtu yasoma bismillahir rahmanir rahim wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Akashtuka, akaingia ile chumba, akamwona Robert. Akamwambia, Robert, wasikiza nini? Akamwambia sisikizi kitu. Hiyo sauti nini? Naambia sauti gani? Mtu alikuwa anasoma wal asr, mimi nilikuwa nasoma wal asr. Akamwambia wewe wasoma wal asr? Akamwambia naam, nasoma wal asr. Akamwambia kwani wewe ni Muislamu? Akamwambia mimi ni Muislamu, takriban sasa miaka 3 niko juu ya kitanda, mimi ni Muislamu. Ndio akamueleza, nilimuota Mtume Muhammad, nika Google Muhammad, nika Google Uislamu, nika Google, nikakubali shahada, nikajua Kiarabu, nikajua Qur'ani, nikahifadhi sura kadhaa. Sasa yule Masri mwenye kutoa hii kisa akamwambia, sasa shekhe, nakuomba, huyu amesikiza video zako zote na tafsiri na kila kitu, na kuomba twende tukamsalimie. Shekhe alipoona hiyo alicancel plan zake zote. Akaambia ni wapi? Akaambia ni mahali safari kidogo, 1 hour drive. Akaambia tutakwenda. Shekhe asema nikamwendea.
Na huyu nilipomfikia ni Mwislamu kwa muda miaka 5. Na tukamwendea tukamwambia atusomee Qur'ani, tukashangaa. Mtu yuko juu ya kitanda, hakuna kinachofanya kazi isipokuwa mdomo na macho basi.
Thank you all for coming here and praying, and thank you, Ustaz, for coming here and giving khutbah. And I'm really blessed to have all of you here, and it's an honor, it really is, to be here with other Muslims and to be able to pray Jummah prayer, and because really I'm the only Muslim here, so you know now, and it's just everything's always about me, about myself, and to have everybody here with me now is just, it's really a blessing and an honor, and
MashaAllah. Alhamdulillah. I'm very happy to be here, mashallah.
it's alhamdulillah. I'm very, very happy to be here. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Sasa yeye hali yake ikazidi kuwa mbaya. Na huyu Robert Davila, ukiingia katika YouTube andika Robert Davila, utaiona kisa chake. Huyu Robert Davila hata video yake utaona. Hali yake ilikuwa mbaya pale Sheikh alipomwendea, akamuuliza kwa nini? Alimwambia, mimi niliambia watu wa nursing home mimi ni Mwislamu, nataka nipelekwe Ijumaa msikitini. Hasa kwa sababu shingo yake mpaka ifungwe, mwili wake, mikono yake, kwa sababu hakuna kinachofanya kazi, mpaka kichwa lazima ifungwe kwa kiti, kwa sababu chenye kufanya kazi ni macho na mdomo peke yake. Asema nina special wheelchair na nina special car. Sasa waliponipeleka Ijumaa nyingine iliyopita, nikaenda Ijumaa nikarudi, nikaenda tena nikarudi. Sasa kuna gari fulani lazima inipeleke. Siku hiyo gari hiyo ikawa inatumiwa. Mimi nikasema nipelekeni na gari ya kawaida. Waliponipeleka na gari ya kawaida, sasa ile bumps barabarani ikaniletea athari mbaya zaidi. Nikamwambia lazima nilale for 6 months, hakuna kwenda msikitini. Sasa ambia sasa shekhe, nimemaliza 3 months, imbakia 3 months nimalize, nataka kurudi msikitini haraka haraka. Akamuuliza kwa nini wapenda kwenda msikitini? Asema ni mahali peke yake duniani nikienda napata utulivu. Kisha akasema Sheikh, labda Mwenyezi Mungu alinijalia mimi niwe juu ya kitanda ili nikuwe Muislamu, na ikiwa hii shida imenipata ili mimi niwe Muislamu peke yake, basi alhamdulillah mimi sijuti, bali nafurahi kwamba nimekuwa paralyzed, madamu thamani imekuwa ni Uislamu. Labda ningetembea kule nje ningekuwa nanywa pombe na zini nafanya balaa. Maashara almuslimin, asema Sheikh, nimekutana na watu wazuri, watu wema, na watu wema wanajulikana, Mwenyezi Mungu hujalia sura zao ziko na nur. Asema nuru niliona kwa uso wa huyu mtu sijawahi kuona maisha yangu kwa mtu yoyote. Mahala shahid ni kwamba kwa nini ninawaeleza hii kisa pamoja na kisa ya Addas. Addas, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka Makka mpaka kuja kwake Taif ili yeye peke yake Allah amemwandikia hidayah, yeye peke yake asilimu. Na Mwenyezi Mungu akimwandikia mtu hidayah hakuna mtu anaweza kusimama mbele yake. Na huyu Mwenyezi Mungu alimwandikia hidayah akiwa juu ya kitanda, na ana msalaba karibu na kitanda yake, na hata haizi kutoa. Ahbabi fillah, mtu anapotafuta hidayah akimwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atampa, lakini sharti mimi naye tuwe wa kweli. Na ukiwa ni watafuta haki na ukweli, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatakuacha patupu. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wale ambao wataushikamana na amri ya Mwenyezi Mungu. Kumalizia, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotoka Taif, Addas akaingia katika Uislamu, akaja kuna sehemu karibu na Makka, between Makka na Taif. Mtume Makka akaenda Taif, wakampiga Addas akasilimu, akarudi. Sasa katika njia ya kurudi kufika Makka kuna mambo miujiza ilitokezea. Muujiza yenyewe tutaipata katika Al-Qur'an Al-Karim, katika suratu Al-Ahqaf. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza kisa, na kisa hii ulama wanasema ilitokezea wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotoka Taif na akapigwa na hakuna aliyekubali Uislamu isipokuwa Addas. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam akainuka usiku kuswali. Alipoinuka Rasul sallallahu alayhi wasallam kuswali usiku, sasa ni mahali jangwa open, na Mtume sallallahu alayhi wasallam yaswali tahajjud, yasoma Qur'an. Katika hali ya kusoma Qur'ani wakawa wanapita majini. Walipofika husemekana walikuwa jini takriban 10. Wakasikia Qur'an for the first time. Waliposikia Qur'ani, tena Qur'ani nani anayesoma? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam. Wakati gani? Wakati wa tahajjud. Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko hivyo yasoma, majini wamekuja wamemzunguka, wanasikiza yasema nini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza hiyo kisa katika Qur'an. Mwenyezi Mungu asema, wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinn yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu. Sema pindi walipokuwa kipita majini, nafar min aljinn, wakakuona wasoma Qur'ani, wakaja kusikiza, yastami'una alquran. Walipokusanyika, falamma hadharuhu qalu ansitu, wakawa wananyamazishana, hebu ngoja tusikize, hebu ngoja kusikize. Wataka kusikiza nini? Alquran. Walipoisikiza Qur'ani wakakubali Uislamu, wakasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasul. Hii ni kumjenga nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanadamu wamekataa, majini watakubali. Viongozi wamekataa, wafanyikazi watakubali. Addas. Hii dini, mwenye kushikamana na dini yeye ndo atapata izza, na yule ambaye hafuati yeye ndo atadhalilika. Hali kama hiyo, hawakuwa Waislamu peke yake, wakaenda kwa watu wao, majini wenzao, wakaanza kuhadithia, wakaanza kuwapatia mawaidha. Sasa wamekuwa Waislamu na wakakuwa madai, wanalingania majini wenzao katika Uislamu, bali wanawahimiza, mkikubali Uislamu mutafaulu, lakini msipokubali Uislamu mtaangamia. Mwenyezi Mungu asema, wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu, walipokuja wakasema nyamaza, hebu tuisikize. Wakakubali Uislamu. Walipokubali Uislamu, falamma qudiya wallau ila qaumihim mundhirin, walipomaliza wakarudia watu wao wakiwakanya na kuwaonya, wakisema nini? Mwenyezi Mungu asema, qalu ya qaumana, majini waambia watu wao, enyi watu wetu, inna sami'na kitaban, tumeisikia kitabu leo. Kitabu gani? Kitabu tukufu, unzila min ba'di Musa, kitabu cha mwisho si cha Musa alayhi salam.
Kuna kitabu kimekuja baada yake. Al-Imam Ibn Kathir anasema huenda hawajawahi kusikia juu ya Al-Injil, Biblia hawajawahi kusikia. Ndio maana baada ya Musa wamesikia gani? Al-Quran. Asema qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, tumesikia kitabu na ni Qur'ani imeshukishwa baada ya Nabillahi Musa, musaddiqan lima baina yadayhi, na hii Qur'ani imekuja vile vile ilivyokuja katika Taurat. Qur'ani imekuja kusema ukweli, na hiyo ya mambo ya haki tunayopata katika Taurat tuipata kadhalika katika hii Qur'an. Musaddiqan lima baina yadayhi yahdi ila alhaqi wa ila tariqin mustaqim. Hiki kitabu itaongoza kwa njia ya haki ya sawa, wa ila tariqin mustaqim, kwa njia iliyonyoka. Sasa ingieni katika hii dini. Ya qaumana ajibu da'i Allah, enyi watu wangu muitikieni huyu ambaye anawaita katika njia ya Mwenyezi Mungu. Huyu ni mja wa Allah ametumwa kwa watu. Huyu ni mja wa Allah ametumwa kwetu kwa viumbe. Ya qaumana ajibu da'i Allah wa aminu bih, muitikieni yeye, waambie museme la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Muitikieni, ajibu da'i Allah wa aminu bih, na kadhalika mumwamini kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mkifanya hivyo, yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min adhabin alim. Mkifanya hivyo, mkimwitikia Mwenyezi Mungu na mumwamini yeye huyu kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu, basi mutasamehewa madhambi zetu, na mkisamehewa madhambi zenu hamutaingia motoni. Wa yujirkum min adhabin alim, hamutaingia katika adhabu iliyokuwa kali. Hao ni kwa wale ambao watakaokubali, na wale ambao hawakubali, waman la yujib da'i Allah, na yule ambaye hatamuitikia mja wa Allah, naye ni nani? Anamkusudia nani mja wa Allah? Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waman la yujib da'i Allah falaysa bimu'jizin fil ardi wa laysa lahu min dunihi awliya ulaika fi dalalin mubin. Na yule ambaye hatakaitikia au hatakaitikia mwito wa mja wa Mwenyezi Mungu, basi atakuwa yuko katika hali ya upotofu, na rafiki yake si Mwenyezi Mungu, yeye atakuwa ni marafiki wasiokuwa Mwenyezi Mungu. Ikiwa Mwenyezi Mungu si rafiki yako, nani ndo rafiki yako? Shetani. Maashara almuslimin, hii ndo hali ya Mwenyezi Mungu, hali ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa ni mwenye kuwalingania mitume wa Mwenyezi Mungu, alipokuwa akiwalingania waja wa Mwenyezi Mungu. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam apata furaha, wanadamu wamekukataa, majini wamekubali, wamekataa kufuata maamrisho yako, wacha wao kuingia katika Uislamu, wao wenyewe wanakufanyia kazi yako. Kazi gani? Kazi ya kulingania watu kwa Allah. Ya qaumana ajibu da'i Allah, ya qaumana ajibu da'i Allah, enyi waja wangu, enyi watu wangu, kuweni ni katika wale ambao wanaoita watu katika njia ya Mwenyezi Mungu na muite. Ahbabi fillah, Mtume sallallahu alayhi wasallam, husemekana hii aya, hizi aya au hii kisa katika suratul Ahqaf imetokezea wakati Mtume amepata shida Taif, ameswali usiku njiani na asubuhi akielekea Makka. Akielekea Makka ataingia vipi? Tulitaja katika darsa iliyopita, kulikuwa na mtu alikuwa akijulikana kama Jubair ibn Mut'im. Huyu afwan, Al-Mut'im ibn Adi, si Jubair ibn Mut'im, Al-Mut'im ibn Adi. Al-Mut'im ibn Adi akawa yeye ndo mwenye kumprotect Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam. Akakubali, akasema Muhammad, yani mtume wetu Muhammad Yuko katika ulinzi wangu, no one can touch him. Atakayemgusa Muhammad ni kama amenigusa mimi. Sasa hali kama hiyo, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaenda mpaka Al-Kaaba na Mut'im ibn Adi pamoja na watoto wake wamebeba upanga, na wote ni makafiri, wanamlinda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akifanya tawafu wapi? Kwa Al-Kaaba. Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa yataka kurudi Makka, na hao waliokuwa Makka wakisikia watu wa Taif wamempiga, na wao pia wataanza kumpiga kama walivyokuwa mpiga. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ilivyokuwa katika ada yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha, unaposaidia usingoje shukrani, lakini wewe unaposaidiwa lazima ushukuru. Wewe ukisaidia watu, wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, wakisemaje? Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki malipo wala hata, we don't even need thank you, sisi tunataka kutoka Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ikiwa wasaidia, lakini wewe unaposaidiwa watakana ufanye nini? Mu'min hasahau ihsani anayofanyiwa, Mslamu hasahau wema anayofanyiwa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha akisema, man la yashkuri nnas la yashkuri llah, asiyeshukuru wanadamu hawezi kushukuru Mwenyezi Mungu. Mwanadamu ambaye yuko na wewe amekulisha, mwambie Allahumma at'im man at'amana wasqi man saqana, mwambie jazakallah khair. Mwanadamu yuko na wewe mbele yako amekusaidia, shukuru. Sasa huyu ambaye yuko mbele yako na unamuona humshukuru, je, usiyomuona ndio utakamshukuru? Sasa Mtume SAW sallam akataka kumlipa Mut'im ibn Adi alipokuwa katika mji wa Madina, vita vya Badr, Mwenyezi Mungu alipompatia nusra, akawa ni wenye kuwashika wale ambao waliokuwa katika vita vya Badr, akawachukua kama wafungwa, POW, prisoners of war. Mtume saa sallam akasema maneno haya, law kana al-Mut'im ibn Adi hayyan thumma kallamani fi haula'i natna lataraktuhum lahu. Mtume saa sallam asema, Mut'im ibn Adi ambaye alinisaidia nilipotoka Taif nikaingia Makka chini ya protection yake, lau leo angekuwa hai angeniambia hawa waliowaudhi katika vita vya Badr na mmewachukua kama wafungwa waachilie huru, asema kwa ajili yake ningeacha. Sasa Mtume saa sallam alikuwa tamani amlipe ile wema, lakini haikuwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa ashakufa Mut'im ibn Adi, na alikufa katika ukafiri. Maashara almuslimin, baada ya hapo Abu Jahal akaanza kumfanyia istihzai Mtume sallallahu alaihi wasallam, akimwambia kama kweli wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa nini wahitaji Mut'im akusaidia kuingia Makka? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia itafika siku, faqala amma anta ya Aba Jahl ibn Hisham fawallah la yati alayka ghayru kabirin min ad-dahr hatta tadhhaka qalilan wa tabkia kathiran. Amwambia Abu Jahal, zungumza unavyotaka, fanya unavyotaka, lakini very soon utakuwa katika hali ambayo utakuwa hucheki na utakuwa ukilia throughout. Na naam, Abu Jahal mpaka leo, mpaka siku ya Kiyama yuko katika adhabu al-qabr. Can you imagine 1400 years mtu ndani ya kaburi anachomwa na anapata adhabu. Kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atulinde na maafa haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada haya yaliyojiri, Mwenyezi Mungu akataka kumjengea morali mtume wake. Kivipi? Ewe Muhammad, ikiwa hawa watu wa dunia hawajui thamani yako, hawajui kima uliyokuwa nayo, hawajui daraja yako, hawajui cheo chako, njoo mbinguni tukuoneshe namna vile waliokuwa mbinguni wanavyokupenda, wanavyokuheshimu, wanavyokutukuza. Kisha Mtume SAW sallam akawa ni mwenye kupelekwa katika safari ya Al-Israi wal-Mi'raj. Al-Isra, safari baina Makka mpaka Baitul Maqdis, kisha Al-Mi'raj kutoka Baitul Maqdis mpaka mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, akafika Sidratul Muntaha. Hiyo yote yuko na Jibril, lakini ikifika Sidratul Muntaha, Jibril anasema mimi hapa siruhusiwi kupita. Kisha Mtume sallam anaingia peke yake na yuzungumza na Allah. Hii ndio kisa ya Isra al-Mi'raj. Inshallah kuanzia kesho tutaanza, au katika darsa inayokuja tutaanza kuizungumzia kisa ya Isra al-Mi'raj na mafunzo na mambo gani Mtume sallam alioneshwa katika Isra al-Mi'raj. Huenda ikachukua siku kadhaa, lakini muhimu tuifahamu al-Isra al-Mi'raj na mafunzo yaliyokuwa nayo. Labda funzo moja nitataja kwa haraka kwa sababu ya wakati. Je, mwajua usiku wa al-Isra wal-Mi'raj, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoenda mpaka kutoka Maka mpaka Baitul Maqdis, Baitul Maqdis akaenda mpaka mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akikutana na kundi la malaika, na kundi hiyo ya malaika walikuwa wakimpatia salamu na wakimpatia nasiha na wakimpa message Mtume Muhammad atufikishie sisi. Mwajua message hiyo ni gani? Mwajua message hiyo ni gani? Message kutoka malaika kwetu sisi. Kila akikutana na kundi ya malaika walikuwa wakimwambia, ya Muhammad, wewe na umma wako msiache kufanya hivi na hivi. Mwajua ni message gani? Na naweza kubahatisha, sina zawadi leo. Message yenyewe, Mtume sallallahu alaihi wasallam kila anapofika mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, yani anakutana na grupu ya malaika, anamwambia yeye Muhammad, wewe na umma wako msiache kufanya hijama. Mwajua hijama? Kuumikwa, ile kutolewa damu. Hijama ni wasia kutoka nani? Malaika kwetu sisi. Nani ambaye ashafanya hijama? Hijama kwa Kiswahili tutasema kuumikwa, kwa Kisomali wanasema tobin, kufanyiwa tobin. Nani ashafanywa hijama hapa? Ashafanywa. Ni vizuri mtu afanyie hijama, ni katika shifa, ni katika aina ya dawa na uponyaji. Wa akhiru da'wana alhamdulillah wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.